Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba, waheshimiwa sana mapadre, waheshimiwa masista, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote waandamizi wa serikali na chama, natambua uwepo wa wanakwaya, ministranti na waumini wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nakushukuru kwa kuniruhusu niseme mawili matatu kwa niaba yako. Nakushukuru sana. Asante sana kwa heshima hiyo kubwa. Ndugu zangu wana Kagera, tumekutanyika hapa kuanza rasmi maadhimisho ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu. Kwa la kwanza, napenda sana kuwashukuru familia ya Mwalimu Nyerere, na bahati nzuri mwanaye yuko hapa, lakini na familia nzima. Ujumbe ni mmoja tu, muendelee kumshukuru Mungu kwa kuinua kiongozi wa mfano duniani kutoka kwenye familia yenu. Huwezi kujua, pengine atainua mwingine kutoka huko huko miaka ijayo. Lakini katika nafasi hiyo pia najua Mwalimu, tumesikia hapa, alifanya mengi makubwa, lakini alikuwa na mwenza wake. Kwa nafasi hii ninawaomba Watanzania wote tuendelee kumwombea mama yetu, Mama Maria Nyerere, ili apate uzee mtakatifu na afya njema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumesikia sifa nyingi ambazo Mhashamu Baba Kilaini amezieleza hapa za Mwalimu, na changamoto kubwa tulionayo, kila mmoja katika ngazi yake, ni kujitahidi kuiga mfano wake mzuri. Toka uhuru alisisitiza sana uhuru na umoja. Tunamshukuru Mungu sana, Watanzania sisi bado ni wamoja, lakini lazima tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Mwalimu alisisitiza sana amani, na kweli aliitafuta amani. Hapa nchini tunajisifu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini aliifanyia kazi. Kadhalika alitafuta amani katika nchi jirani za Afrika. Tumesikia vizuri. Sasa tusibweteke. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kusisitiza amani katika taifa letu, amani katika bara letu la Afrika na dunia nzima. Lakini Mwalimu pia miaka ya mwanzo alisisitiza sana uhuru na kazi. Kwa Watanzania hili ni jambo la muhimu sana. Ni lazima tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya taifa letu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Nawaona waheshimiwa masista hapa, najua kazi yenu kubwa ni kusali na kutuombea, kuiombea nchi yetu na kuiombea ulimwengu.
Msichoke, najua mnafanya, lakini muendelee kufanya kazi hiyo. Lakini pia mababa, mapadre na waumini wengine wote, lakini pia sisi tulioko katika utume ndani ya serikali ni lazima kufanya kazi, na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa wito wako kwamba kazi iendelee, na kweli kazi iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia hapa Baba wa Taifa alichukia sana rushwa. Sasa sisi viongozi kweli tunatenda haki huko? Hatuwadai rushwa watu wanyonge? Nakumbuka Baba wa Taifa alisema mtu akichukua rushwa huyu yafaa atandikwe viboko. Je, kweli Tanzania leo hakuna rushwa? Wanyonge wanapata haki yao? Hilo ni jukumu letu wote, viongozi na wasio viongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana elimu, na sisi tuliopata elimu tuliambiwa tunao wajibu wa kurudisha kwenye nchi yetu kile tulichopata. Kwa niwaombe sana vijana wa Kitanzania, mnapokuwa shuleni, mnapokuwa kwenye vyuo, mfanye bidii ya kusoma. Bado tunahitaji wataalamu wa kila aina, tusibweteke. Kwa niwaombe sana na sisi ambao tunatumika katika taasisi mbalimbali za umma na serikali kuu kufanya kazi kwa uadilifu. Msikwapue mali za umma, ni za wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo. Naweza kuendelea na kuendelea, lakini niwaombe sana, labda jambo moja kubwa ambalo tunajifunza kwa Baba wa Taifa. Mimi nilishangaa mara ya kwanza nilipokuta ametafsiri hata Injili zote nne, alizitafsiri kwa kutumia mashairi. Licha ya haya tuliyosikia pale Oysterbay kwamba alikuwa anasali kila siku na akisafiri pia alitafuta kanisa kuomba uongozi wa Mungu katika kazi. Kwa hiyo na sisi ni fundisho kwetu, viongozi na wasio viongozi, kila mtu katika kazi yake kumtanguliza Mungu, kutafuta hekima yake katika kutenda kazi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Kilaini, tunakushukuru sana kwa mafundisho yako. Asante sana kwa ibada nzuri. Tunawashukuru wanakwaya, kwaya mahiri kabisa. Tunawashukuru waumini na asanteni sana kwa kumpokea Mheshimiwa Rais vizuri katika mkoa wa Kagera, lakini na sisi wengine tumepokelewa vizuri kama ilivyo ukarimu wa kawaida wa wananchi wa mkoa huu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunatarajia tutakutana pale uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kukamilisha sasa shughuli ya kumwenzi Baba wa Taifa, lakini vile vile kumalizia kufikia kilele cha kuzima Mwenge wa Uhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Natumaini Mheshimiwa Rais sijakuangusha.
Kwa niaba ya Jimbo Katoliki la Bukoba tunapenda kushukuru sana Dr. Isidori Mpango kwa maneno mazuri ambayo umeyasema kwa niaba ya Rais. Tunapenda kushukuru sana Rais wetu mpendwa kwa kutupa heshima ya kuja kusali pamoja nasi tunapomwombea na kumkumbuka mpendwa wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante sana